Mtu achangamke. Mimi sasa hivi nataka nimeshabadilisha system ya huduma, sio nakubembeleza. Yaani Mungu anaongea na wewe. Mimi sio Mungu, mimi ni binadamu, lakini anao maana ufikiri mpaka naona shida yako. Nani anayeona hiyo shida? Si Mungu. Sasa nafikiri hata Mungu ameshuka anasema na wewe. Uchangamke useme haraka haraka ni kweli au sio kweli. Njoo hapa, twende nikusaidie. Njoo mwanangu nikusaidie. Mwalimu, wewe ni mwalimu wa sekondari.
Eh,
Oh. Wewe Mchaga una?
mimi Mjaluo.
Mjaluo. Umeolewa na askari.
Eh,
Askari yako mume wako ni askari hapo Ngaramtoni?
Ngaramtoni.
Hapo polisi. Na wewe ni mwalimu.
Eh,
Naenda nyumbani kwako na kukuta na mume wako hakuna raha.
mm. Ni kweli.
Ni kweli?
Mm.
Naenda nyumbani kwako nakuta anachotafuta mume wako uone.
Ni kweli.
Unagombana, naona unabeba msalaba, unafanya vitu kama mwenyewe. Uko kwenye ndoa lakini uko kwenye ndoa.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Wakati mwingine unajuta, unasema kwa nini nimeolewa?
Ni kweli. Ni kweli.
Si nimeishi na maisha yangu mwenyewe.
Ni kweli.
Si nikajitegemea mwenyewe.
Kabisa kweli.
Kabisa.
Mm.
Mara ngapi?
Yaani mara nyingi tu.
Mara ngapi unasema nikaishi?
Mm.
Tumeongea na wewe? Hatujaongea na wewe.
Hata siku moja.
Siko chumbani kwako.
Eh.
Siko nyumbani kwako. Wakati mwingine mwaka akaenda nyumbani ni kama kuna hali fulani inakuvaa.
Mm, ni kweli.
Yaani kama unakosa raha naye, hakuna amani.
Kabisa. Kabisa.
Yaani unajitahidi tu basi. Na anaweza akaja akakutukana.
Mm. Mm. Kabisa. Kabisa.
Tena tusi baya.
Mm.
Mpaka wakati mwingine chakula unachopika kinakuwa kama maji kwako.
Ni kweli, ni kweli.
Ikifika saa ya kulala, naona kuna siku unalia.
Mm, kabisa.
Na moyo unauma.
Mm.
Hatujaongea. Jaluo hiyo. Naenda nyuma ya mume wako nakuta mwanamke. Alafu anamwambia mume wako, yule hakufai. Sio type yako. Wala hakufai. Kwa mshahara wa mume wako haiji kwako.
Kabisa.
Wakati mwingine wewe ndo unamlisha, unatoa matumizi nini na nini.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli?
Kabisa.
Mara ngapi unamlisha jamaa?
Mara nyingi tu.
Hatoi hela yeye.
Eh.
Wewe ndio anakuambia sina hela.
Eh.
Na anazo.
Mm, kabisa.
Inaenda kwa kodo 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 kodo. Tuwe kongodo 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 kongodo. Mmoja apige kelele aseme leo arudishwe. Mwalimu, hatujaongea. Hatujazungumza na wewe.
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Eh.
Hatuja kukaa tukala chips.
Hata
Tukapiga story. Hatuja kutumia message.
hata siku moja.
Hatuja kumpigia simu.
Hata siku moja.
Hata siku moja. Ni mara ngapi umesema?
Mara wiki tatu. Na nimeona mabadiliko tangu nifike.
Wewe umeona mabadiliko gani?
Ananipa hela.
Anakupa hela. Aya, wangapi wana uwezo wa kuona mabadiliko? Kumbe kuna watu wamekuja hapa wanaichukulia baraka wanakimbia. Sijamgusa hapa. Ni kingapi? Ameshaona? Lakini mwanzoni hakupi hela. Alikuwa hakupi hela.
Kabisa.
Hata shilingi huoni. Wewe unamlisha dume.
Eh.
Wewe nyanyuka nikutamkie baraka, naona umechoka. Tukutane Ijumaa hapa na maombi mengine. Uko tayari? Wangapi Ijumaa watawahi? Nilishasema Ijumaa tutawahi kutoka. Na tutawahi kufanyaje? Si utaona. Utaloko. Ile do utaloko. Mananzo ichelewa maana siku hizi umekuwa adimu hapa na wewe. Sema amina. Kwa hiyo tangu umekuja hapo umeona mabadiliko gani?
Kubwa yani.
Makubwa yani.
Yaani anatoa mwenyewe hata hujamuomba.
Hebu simama hapa wewe. Wakati kuna mama hapa wanalia ui. Tangu umekanyaga hapa, umeanza kuja hapa lini?
Kabisa. Eh, kama wiki ya tatu sasa hivi.
Kama wiki ya tatu.
Eh,
Na ulipokuja ulikuwa na hii kilio. Haya mambo ninayokuambia ilikuwa kweli hapa.
kabisa. Ilikuwa kweli hapa.
Ulipokanyaga hapa
Yaani niliona urahisi, yaani hausumbui, yaani ni mtu ambao usumbui, kila kitu nakiona anakileta. Alikuwa leti chochote.
mwaka bila chochote.
Mm.
Wala napokuambia sioni akikupa pesa, ilikuwa kweli akupi pesa.
Kabisa.
Lakini ulipokanyaga hapa anatoa mwenyewe, anahesabu.
Ana mwenyewe kabisa. Eh, mwenyewe.
Unaziona mwenyewe. Sasa unataka kutendewa nini? Yaani hata nisipokupa, hata nisipo, maombi tu yanakuweka huru. Kwa hiyo umeanza kuona mabadiliko makubwa.
Kwa sana.
Na nini tena umeona?
Yaani nimeona sio vile ambavyo na amani, kumekuwa na amani.
Hakuna ugomvi.
Mm.
Raha ipo.
Eh, hamna hiyo kitu.
Lakini mwanzo ilikuwa kitu hamna. Unamlisha wewe, unambeba wewe, akikutukana unanyamaza.
Eh, kila kitu. Eh,
Maumivu hivyo hivyo.
eh,
Nikienda kule basi ndivyo tu.
kweli.
Sasa hivi una furaha. Unataka nini zaidi?
Amani zaidi.
Amani zaidi. Unataka kushika mkoba?
Eh, kabisa eh, yote.
Yote. Yote.
Ilikuwa mwanzoni nashika yeye hata ATM yake.
Na wanawake wanavyopenda kukamata mpaka ATM.
Nikashuka hapa.
Kitu gani kinatokea? Uliwahi kwenda wapi na wapi?
Nilikuwa nahangaika tu kwenye maombi.
Unaenda kwenye maombi. Ulienda maombi mengi sana.
Nahangaika kwenye maombi. Lakini rafiki yangu ni mwanajeshi.
Lakini juzi ukaanza kuja huku. Nani amekuelekeza hapa? Mwanajeshi rafiki yako. Pigie mwanajeshi makofi. Pigie mwanajeshi makofi. Ndiye aliyekuleta. Lakini umeanza kuona mabadiliko.
Makubwa sana.
Unataka kumiliki ATM. ATM card daily kama mwanzo.
Kabisa kama mwanzoni.
Unataka ile furaha ya mwanzo. Unataka nimuondoe mwanamke hapa.
Amo.
Nimpige huyu dada. Nimpige nimdondoshe. Kila ambaye anataka ndoa yake ipone simama. Kila anaye angalia angalia eti magwe. Yeah. Kila anayetaka ndoa yake ipone asimame. Mwalimu, wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu sasa hivyo. Umeiheshimu madhabahu.
Nimeheshimu sana.
Unaheshimu sana.
Yaani nimeogopa kwa maana
Hebu ongea basi, Kiswahili chako nakipenda. Hebu endelea. Umesema
yaani siwezi kueleza. Kwa hiyo ilikuwa kuna mambo yani mpaka unajisikia yaani kuna muda ilifika mpaka kama ulivyosema kwamba natamani niondoke tu, yaani nilee watoto wangu mwenyewe.
kama nilivyosema. Kwa hiyo ninapokuambia ulifika ulikuwa unataka kuondoka, unataka kujitegemea.
Nasema nilee hata watoto wangu.
Hii ni kweli kabisa. Na sijaongea. Mwanajeshi hajaniambia. Hatujaongea, sijaongea na wewe. Sasa unajiuliza nimejuaje? Kwa hiyo umeogopa?
Hatujawahi kuongea chochote. Maana yani mwenyewe wala si hata namba yako sina. Na wala hajawahi kunipa mpaka sasa hivi ninavyokuambia namba sina ya kwako.
Kwa hiyo unashangaa.
Yaani nimeshangaa ulivyoniambia ni vitu hapo vya kweli.
Vya kweli. Kwa hiyo ninapokuambia ulikuwa unataka kukimbia ndoa kwenda kupangisha kuishi maisha yako ni kweli?
Kabisa kabisa. Lakini naona mimi mwenyewe najimudu sasa, bora niishi mwenyewe kama
Bora niishi mwenyewe. Lakini tangu umekanyaga hapa
Yaani ni mabadiliko, anatoa tu mwenyewe kila kitu anakileta mwenyewe.
anatoa mwenyewe. Alafu sio analeta mwenyewe.
Wala sio yani wewe ndio kama yani unashtuka mbona vitu fulani vinafanyika ambavyo mimi kwa si na uko naumiza kichwa sana. Kila kitu naumiza kichwa, lakini unajikuta kila kitu ameleta, vyakula ameleta na hela anakupa.
Na wanawake wanapenda kupewa. Yaani wanawake wanapenda kupewa. Kupewa. Nimesema napenda kupewa. Si upokee ukapewe. Ungekuwa yani ungechangamka ungepanda mbegu baba napokea. Sasa yaani sijui nitawafundisha lini. Na wewe ni mwalimu. Umesoma. Kwa hiyo umeamini Mungu yuko hapa.
Kabisa yupo tena.
Unawaambiaje wenzako hapa sasa? Hey!
Ni kumwamini mtumishi, na kama unavyosema usimzoee, kila siku muone kama ni mpya. Mungu atakufungua.
Mpe Yesu makofi kwa hilo neno. Unawaambiaje wenzako ambao ndoa zao zinateseka? Umesema wiki 3 unayo.
Tatu tu nimekuja.
Umeona mabadiliko. Jamaa anatoa pesa mwenyewe.
Yaani anakutemeka, anatetemeka mwenyewe.
Anatetemeka kama umepeleka kimbola. Yaani kama umempa dawa. Si nikupe leo kimbola ya Yesu Kristo. Nyanyua mikono, tamka ya kwamba kila fedha ambayo huwa huoni inapita wapi, leo narudisha hizo fedha. Na wapiga wanawake makahaba, na wapiga wachawi chini, na wapiga watu wa nje. Leo natamka pokea kibali mbele ya mke wako, mbele ya mume wako. Leo naondoa kila uchafu. Yaani napenda mwalimu. Umesoma kama unatokea wapi?
Ni mwalimu wa Tuventi.
Kwenu ni wapi mwenyeji wako?
Kwetu ni Tanga, lakini Mjaluo, lakini naishi Tanga.
Tanga. Mjaluo. Oh, sasa wewe kwanza jing'arishe vitu vyako. Usikimbie ndoa. Kupitia wewe baba ataenda kuokoka.
Amina.
Ataenda kumjua Bwana.
Amen.
Kikubwa usipunguze spidi, utamuokoa yeye.
Amina.
Na atarudi kabisa, atakuwa clear kabisa na atakuwa mtu mwema, sawa?
Amina. Amen.
Haya, nataka nikukabidhi ATM.
Nataka nikabidhi.
Ukikohoa tu kusema, nasema, hey, abe mama. Simpige. Oi. Huyu ndugu huyu hapa anashika mdomo hivi. Unaitwa nani? Eric. Kuna mashambulizi mazito sana. Na kuna madhabahu mazito yaliyowekwa kwako. Mbona umekata tamaa hivyo? Kila kona ukikata unazuiliwa.
Ni kweli.
Kila kona ukipita unazuiliwa.
Ni kweli.
Mbona kuna kifo kinaandaliwa kwako? Wakati mwingine usiku ulali.
Ni kweli sana.
Wakati mwingine usiku ulali.
Kweli kabisa.
Siko nyumbani kwenu, eh? Wakati mwingine usiku ulali. Alafu unaona kifo chako kinaandaliwa. Naona majini yanayoshinda na wewe usiku kwenye kitanda. Wakati mwingine Nyumbani kwako eh? Siku nyumbani kwako eh? Siku nyingine unaota ndoto za kunyongwa. Eh?
Ni kweli kabisa.
Unanyongwa?
Ndio.
Anayekunyonga ni nani?
Sijui.
Haujui. Hapo ulipo kwenye moyo kuna nini? Kuanzia hapa kwenye kifua kule.
Kuanzia
Kuanzia hapa kushuka hivi. Eh? Kuanzia hapa kushuka hivi. Kuna nini hapa?
eh, nasikia kichomi
Kuna nini? Sasa kuanzia hapa mimi naona kitu ambacho kimepigwa kikapita hivi kikashuka kikaja huko. Hebu ongea basi haraka.
Sielewi kabisa.
Kuna nini hapo?
Sielewi kabisa.
Unasikia nini huko?
Kitu kama kichomi tumboni hapa kifuani.
Wapi, sehemu gani? Naona hapa katikati ya kifua kinashuka kinakuja hapa.
Ndio.
Tumeongea na wewe?
Hapana.
Siko kwenye mwili wako eh?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Siko kwenye mwili wako.
Hapana.
Kinatembea, kinakutafuna. Una vita. Una vita. Na wanasema atakufa. Umeoa?
Nimeoa.
Mke wako yuko wapi?
Ambaye nimeoa mara ya kwanza alienda nikaoa tena.
Eh?
Ambaye nimeoa mara ya kwanza ameenda nimeoa tena.
Nauliza tena, mke wako yuko wapi?
Ambaye nimeoa mara ya kwanza ameshaenda nimeoa tena.
Wa pili? Wa pili?
Bado sijamleta.
Uko naye?
Yuko kwao.
Umeshachumbia?
Eh.
Hata wewe utaishi naye. Sababu kuna madhabahu. Isi imekuwa usiku. Nyanyuka nikutamike. Nimeongea hapa. Nimeongea hapa sijui imekuwa kabisa. Hebu simama. Naomba nikusaidie juma ngapi? Ijumaa. Ijumaa. Kuanzia leo nilivyokuonekania hivi, kuna kitu kinafanyika kwako. Then Ijumaa kuna vitu nitakuja kuviona. Sema fire! Jamani, mueleze watu uzuri wa Mungu. Mimi napenda angalia mwalimu ameelekezwa. Mwalimu, nataka nikung'arishe.
Amen.
Nikung'arishe kuanzia leo kapate kibali zaidi.
Amen.
Mume wako akapate kibali zaidi. Yaani huko anako chochote kilichokuwa kimekufunika kwa giza kikaharibike tangu leo.
Amen.
Sawa mwanangu? Sawa, hapa hapa, simama hapa. Jamani, sina haja ya kuongea.